Traffic.
Bana, ni sauti ya RC kutokea Iringa pale akizungumza kuhusiana na sensa ya watu na makazi, na hii ni baada ya mkutano ambao umefanyika, na huu ni mkutano wa kufunga mafunzo ya wakufunzi wa sensa ya watu na makazi kitaifa, na huyo ni mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga, na amewahakikishia Watanzania kwamba kwa uongozi wa mkoa huo wakishirikiana na wadau mbalimbali wameupa uzito ambao unastahili zoezi la sensa kwa kuahidi ya kwamba litakamilika kwa wakati.
Ndio.
Unaona bana, sasa tumejipangaje pia katika mkoa wa Arusha, ndo jambo ambalo inabidi tujiulize pia kuhusiana na hili.
Hilo ndo ambalo kwa sasa hivi ambalo ndo tunatakiwa tuweze kujiuliza tumejipangaje. Lakini sio tumejipangaje Eugene, naamini pia ndo imo humo humo kwenye kujipanga. Je, tumetoa elimu ya kutosha kwa wananchi? Wananchi wanauelewa kuhusiana na sensa ya watu na makazi? Maana ukumbuka mwanzoni sijui walikuwa na husishanisha sijui na kitu gani huko na kufanya watu wengi linapokuja swala la anwani za makazi kushindwa kujitokeza ili waweze kuhesabiwa. Kitu cha kutizama kwa sasa hivi kama walivyo kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania kuweza kujiweka sawa kuhusiana na hichi ambacho kiko mbele, sensa ya watu na makazi kwenye kila mikoa. Hapa turejee hapa na kwinginepo. Je, tumejipangaje kutoa elimu? Tumeshaitoa, wananchi wanauelewa? Tukishayajua haya, lazima tuamini kwamba wananchi wengi sana watatoka kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi. Lakini kama tujatoa elimu ya kutosha, tusitegemee, tusitarajie kujitokeza kwa watu wengi.
Umeona eh?
Elimu hiyo hiyo naamini ndio inagusa wale watu sijui wa madini, watu wavuvi, naamini ndio inaingia humo.
Na unajua kwenye swala la elimu kuna masuala mazima ya wale watu ambao wana imani. Sasa unajua kuna swala la kuhesabiwa, watu wengine wanaweka ukabila humo ndani, kuna mwingine anaweka udini humo, mwingine atakwambia kwamba dini yangu hairuhusu ya kwamba tuhesabu watu na masuala mengine kama hayo.
Ndio.
Nafikiri sasa ni wakati pia, ni mwezi mmoja umebaki, tuendelee kutoa elimu zaidi na zaidi, hususan mafunzo yamehitimika kitaifa, lakini bado huu mwezi inabidi tuutumie pia kwa ajili ya mafunzo.
Vizuri, ya.
Ya, ni vizuri kwa sababu kwa upande wangu mimi ninachotoa, labda natoa ushauri kwa upande wa serikali kwamba serikali iwekeze nguvu kubwa katika swala zima la elimu, hata ikibidi wanafunzi unajua ni watu ambao pia wanaweza kupeleka ujumbe sehemu husika. Ina maana hata wao kama wanapewa elimu kuhusiana na sensa iliyoko mbele yetu, hata wazazi ambao wako majumbani kule wanaweza wakapata elimu kupitia wanafunzi hao. Kwa hiyo hata serikali waweze kutumia vyombo vingine katika kuwasilisha elimu kuhusiana na sensa, kipi ambacho kinatakiwa labda wananchi wanatakiwa wakifanye kwa wakati huu ambako tunaelekea kwenye zoezi la kuhesabiwa.
Umeona bana. Na kwa sababu wameanza na wale wakufunzi, watu ambao watakuwemo katika mstari wa mbele, nafikiri itakuja sasa kwa wananchi. Na kama utakumbuka vizuri, umoja wa vijana CCM walianzisha ile kampeni yao Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la sensa. Sasa nafikiri itaendelea katika mikoa mingine zaidi. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema kwa mara ya kwanza tangu kupatikana kwa uhuru Tanzania, zoezi la sensa kwa mwaka huu litahusisha takwimu za makazi na umiliki wake. Kwa hiyo amepongeza pia zoezi lenyewe na akiwataka Watanzania kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele katika kushiriki katika zoezi hili la sensa.
Wakufunzi na wanafunzi na Watanzania, naomba mfahamu kwamba kwa mara ya kwanza tokea nchi yetu ipate uhuru, zoezi la sensa ya makazi ndio linakwenda kufanyika. Kwetu sisi kama wizara, zoezi hili lina faida kubwa sana. Kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba linakwenda kutupa taarifa za makazi yetu na jinsi gani Tanzania sasa inaenda kujipanga kwenda mbele kimaendeleo kupitia nyanja hii ya makazi. Lakini sensa hii inakwenda kutusaidia kwa kipekee kabisa kuweza kutambua ubora wa makazi yetu, aina za umiliki wetu, lakini kubwa kuliko yote ni jinsi watu tunavyoishi na vipi tukae ili tupange makazi bora. Binafsi yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais na kamati nzima ya sensa, naomba nisimame nikushukuru sana wewe, lakini kwa kipekee kabisa kushukuru serikali kwa kutupa nafasi hii.
BT Busy Traffic.